Mzozo unatokota kati ya jamii ya Waturkana wanaoishi kwenye visima vya mafuta pamoja na kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow na serikali ya kaunti. Hii ni baada ya kampuni hiyo kulipwa ama kuilipa kaunti ya Turkana shilingi milioni ilizolipwa ni deni la ardhi iliyokodiwa katika maeneo ya Lokichar. Lakini sasa wakazi walioathirika na mradi huo wanadai mgao wa fedha hizo. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Mwaka wa 2011, kampuni ya uchimbaji mafuta Tullow ilianzisha zoezi la kuchimba mafuta katika maeneo ya Turkana Kusini na Mashariki huko Nakukulas na Kapese. Wakazi ambao ni wafugaji waliokuwa wakiishi maeneo ambako visima vya mafuta vilipatikana walitakiwa kuhama.
Tuko na Transparency and Accountability Framework. County Government Act 2012 pia inapatia jamii ya hapa nguvu ya kuweza kuuliza maswali haya, kwa sababu natural resources hizi zinafaa kuwafaidi, hawafai kungoja hadi wakati mafuta itatoka ili kuweza kupata haki yao.
Mwezi Juni mwaka huu, kampuni hiyo ililipa serikali ya kaunti ya Turkana shilingi milioni 258, pesa ambazo ni malimbikizi ya deni la kampuni hiyo kwa kutumia ardhi ya Turkana.
Zile fedha hizo zote nimewaambia
Aropiana ta kalimokda.
ni taxes,
Aranga kura yochu.
levies,
Akura berbe lefis.
rates ambayo sheria ya Turkana County Council na Turkana County Government inatuidhinisha tulipe kama mfanyabiashara yeyote hapa Turkana.
Aret. Na rangi zelimun tata local county council ka eta la county ko ne bala kaneke e chamakra ke chi ke ta tinga ropiang.
Mambo mengine ambayo yanahusiana na pesa vile inatumika, sisi tumelipa kama Tullow, vile pesa yenu inatumika, sasa watu wengine watauliza, mtauliza county government.
Kita.
Bwana Sang, whatever you've read out, whatever you've read out, we are not party to it.
Lakini sasa mtafaruku umeibuka katika kaunti ya Turkana, waathiriwa wa mradi huo wakidai kaunti inakiri ilipokea pesa za kodi ya ardhi hiyo, ilhali Tullow inasema pesa hizo zilikuwa za ushuru, kodi na leseni za biashara.
So tunaomba ile levies, ile lugha yote, ile vocabs wametumia hapo, hiyo lugha chukua pesa kutoka 2011 mpaka 2015. Hiyo lugha zako siishi hapo. Kuanzia 2016 kama ni rent, hiyo ni rent, hiyo ni lease, peana kwa community.
Mbunge wa Turkana Kusini Ariko Namoit akisema baadhi ya vijiji vya Turkana Kusini na Mashariki tayari vimesajili ardhi.
Land here in Kapese is registered under Kapese Community Land Management Committee. They have their own account. This money supposed to be sent to this account.
Kwenye taarifa iliyotolewa na waziri wa fedha kaunti ya Turkana Michael Eregai, fedha hizo zitawekwa kwenye bajeti ya kaunti, jambo ambalo wakazi wanapinga. Mashirika ya kutetea haki yakiongozwa na TEC wametoa wito huu.
Tullow pamoja na kaunti wanafaa kuweka wazi agreement ambayo waliweza kuingia wakati ule, na wanafaa kupatia jamii ya hapa breakdown ya hiyo pesa ili wajue ukweli wa mambo.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Kapese, eneo bunge la Turkana Kusini.